Moroko huyu katupeleka Moroko. Kwa hiyo Tanzania tumefurahi, tumeenjoy sana tukiwa hapa Benjamin Mkapa. Salamu nyingi, shukrani nyingi kwa Mama Samia Suluhu Hassan, mama wa watu wote. Yaani hata kama umezidiwa, yaani Mama Samia hata kama amekuzidi, hata kama umemzidi umri, wewe yule ni mama yako. Kwa hiyo Tanzania tumeenjoy sana. Kwanza surprise ambayo ameifanya, amegawa jezi kwa Tanzania. Watu wamevaa jezi kila mtu. Ambaye hajavaa ni kiburi chake yeye mwenyewe, kaweka mfukoni. Ila jezi imegawiwa, watu wamevaa. Tunapongeza sana. Kikosi kizima cha Taifa Stars wamejitoa, wameonyesha kabisa kama wana mahaba, wana uchungu na nchi yao. Tumepongeza juhudi zote za benchi la ufundi, juhudi zote za serikali, TFF bila shaka, kabineti nzima, bila kumsahau Mama Samia ambaye ametoa ndege mara mbili, takriban mara mbili. Ndege imeacha kusafirisha abiria, lakini ameona umuhimu wa timu yake, timu ya taifa, akatoa ndege kwenda nje mara ya kwanza na pia akatoa mara ya pili kwenda nje na kurudi. Kwa hiyo kama Mama Samia Suluhu Hassan nampongeza sana, namshukuru mno, namshukuru mno. Kikubwa hatuna cha kumlipa zaidi ya shukrani. Yeye ndo mama wote. Jana tulikuwa na majonzi pale Kariakoo, lakini japo bado yanaendelea, lakini leo timu yetu ya taifa imetutoa majonzi, tunashukuru Mungu kwa hilo. Tunapongeza sana juhudi zote.
Okay, hichi ambacho kimefanyika leo kimewahi kufanyika hapa dhidi ya Uganda. Tanzania inafuzu, dimba lote la Benjamin Mkapa likiwa limetema. Mama ameweza kulipia tiketi zote za mashabiki 60,000 na dimba limetema, mashabiki wamekuja kwa wingi. Taifa Stars inafuzu ikiwa dimba limetema. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na hichi ambacho mama amekifanya, lakini pia ukiachana na hichi ambacho amekifanya, hichi ambacho kama Mtanzania pia na wewe umehusika kwenye hili, umekuja kwa wingi kulijaza dimba kwa ajili ya kuwapa sapoti wachezaji wa Tanzania, lakini pia kuwafuta machozi wa Tanzania wenzetu ambao wamepatwa na maafa pale Kariakoo.
Shukrani kwa swali zuri. Kikubwa mimi napongeza mashabiki wa timu ya Taifa Stars wa Tanzania ambao wana mahaba na nchi yao. Tunasema siku zote tukipende chetu, tuipende timu yetu, tupende milima yetu, wanyama wetu, hifadhi ya taifa. Kwa hiyo timu ya taifa ndo namba moja, alafu baada hapo vilabu. Kuna timu ya taifa, alafu kuna Simba na Yanga. Kwa hiyo timu ya taifa ndo lulu. Kwa hiyo yote kwa yote niipongeze kwanza serikali kwa jitihada zote, niwapongeze Watanzania ambao leo ni siku ya kazi, wameacha shughuli zao, wamekuja kusupport timu ya taifa. Pia nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amenunua tiketi zote kwa Tanzania, sio tiketi tu, amenunua na jezi, watu wavae jezi. Yaani umekosa kununua jezi kwa 45,000, watu watambue hilo. Jezi moja kwa 45,000, lakini Mama Samia Suluhu Hassan ametoa pesa yake, amenunua jezi. Jezi moja, sasa kila mtu anavaa jezi. Ambaye hana jezi kaweka mfukoni. Ambaye hajakosa aendelee kufuatia jezi zije nyingi. Kwa hiyo nipongeze juhudi hizo zote kwa Mama Samia Suluhu Hassan, napongeza pia na mashabiki wa timu ya taifa ambao wameacha shughuli zao leo siku ya kazi kuja kusupport timu yao. Nawaombea dua, kila la heri walipotoka waweze kurudi salama, na pia waendelee kuwa na wito huo huo. Kesho na kesho kutwa timu yao ikicheza basi waje waishangilie timu yao. Yote kwa yote napongeza juhudi zote za serikali.
Nashukuru sana Bwana Kijana. Bado naendelea kuongea na mashabiki wa Taifa Stars na hapa niko na shabiki mwingine.
Asante sana.
Nilikuwa nimemwona amenuna na nitaka nimuulize kwa nini amenuna, hajafurahia ushindi, lakini mwisho wa siku nimemwona ametabasamu. Hongereni kwanza kwa ushindi, tumefuzu jana AFCON 2025, 2027 ni hapa nyumbani. Una nini cha kuzungumzia game ya leo?
Bana, game ya leo ilikuwa ni tamu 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 sana. Cha kwanza naweza nikasema mama amefanya jambo kubwa, ambapo ameweza kununua tiketi zote. Maana yake mshabiki popote alipokuwepo, yeye alichokuwa anapaswa kufanya ni kutoka nyumbani kwake na kuja katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kuisupport timu yetu ya Taifa Stars. Kikubwa niseme na Alikuwa anatamani basi naye akashiriki hayo mashindano, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiishia hatua za, hatusongi mbele, tunaishia hatua za awali au tunaishia hatua za makundi, huwa hatufuzu. Lakini leo hii ninaamini kila mchezaji alipoingia uwanjani ameingia kwa mentality kwamba na mimi nataka nikaone huko AFCON inakuwaje, nataka nikaonje utamu wa AFCON. Kweli wameweza kucheza kwa kupambana. Ninaamini kile ambacho mwalimu amewafundisha katika uwanja wa mazoezi wamekuja kukideliver, na ndio maana kimeweza kutupa ushindi wa alama tatu muhimu ambazo tulikuwa tunazihitaji. Pia hawakusahau kwamba wao mishahara yao inaingia kila tarehe 30, lakini wakajua kwamba mshahara wa mashabiki ni ushindi tu, na ndio maana wamekuja kwa hari kubwa wakapambana kufa na kupona ili waweze kutuingizia akaunti zetu ziweze kunona. Hivyo mashabiki wote akaunti zetu zimenona, leo hatulali mpaka kukuche, mpaka kukuche, hakuna kulala leo, Hatari balaa kabisa.
Mpaka majogo. Okay, Remi, tunajua ya kwamba Tanzania tayari tumekwisha qualify na mwakani ni pale Morocco, lakini baada ya Morocco ni hapa nchini Tanzania, Kenya pamoja na Uganda pale tutahosti michuano hii. Wewe kuelekea katika michuano hii ambayo inaenda mwakani, unaona ni nini ambacho Tanzania inakitengeneza kuelekea 2027?
Mimi ninaamini kwa hatua hii ambayo tayari tumesha qualify, ninajua kwamba mwalimu ataenda kuzungumza na wachezaji. Kuna vitu vingi ambavyo vinabidi vifanyike kwenye mashindano haya. Pia uongozi wetu wa serikali unajua kabisa leo Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kununua tiketi zote za 60,000. Mashabiki tumeona uwanja umeweza kutapika na wengine wamekosa pia sehemu ya kukaa, lakini ninaamini kwa hichi kilichotokea leo basi kuna kitu pia wamejifunza. Ninaamini michezo itakayofuata kuna mbinu nyingi ambazo watakuja nazo, tutaikiwa hata viingilio kima cha chini shilingi 20,000, lakini naamini uwanja utakuwa ni full house. Utakuwa ni full house
Kwa Taifa Stars.
kwa Taifa Stars. Ile kasumba ya kusema tunathamini vilabu vyetu, kwamba tuna tamasha fulani uwanja unajaa, upande huu ana tamasha fulani uwanja unajaa, Taifa Stars inacheza uwanja hujai.
Kiingilio
Hiyo kasumba naamini kuanzia leo itakuwa imekufa, na kila mshabiki aliyofika siku ya leo atakuwa amejifunza kitu. Basi unajua atakuwa amejifunza nini? Kwamba sisi ni mashabiki ambao ni ushindi wetu ni namba 12, Ni mashabiki ambao tunatakiwa tusupport timu yetu. Zile kelele siku zote zinawaadaa wapinzani, na zinapoadaa tunapata matokeo, tunascore magoli, tunaondoka na ushindi wa alama tatu ambazo ni muhimu.
Mama amewaita, mmeitika, lakini pia Morocco amewapeleka Morocco. Una nini cha kuzungumza katika haya?
Mama katuita, tumeitika, tunampongeza sana mama. Pia kuna lile goli la mama, namshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu ya Taifa Stars imepata hicho kiasi cha goli la mama. Morocco ametuita, Morocco ajipange. Tutakuwa hatuko kwenye ardhi ya Tanzania, lakini tutawafuata huko huko Morocco na tutaenda kuonyesha ubaya ubwela huko huko walipo.
Ubaya ubwela mpaka sasa.
Huko huko Morocco.
Nashukuru.
Asante sana.
Okay, huyo ni shabiki ambaye amefika mahali hapo kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa Stars dhidi ya Guinea, na Tanzania imeshinda kwa goli 1-0 ikitinga katika michuano hii ya AFCON 2025 pale nchini Morocco. Morocco bwana kaipeleka Stars Morocco, lakini pia mama amewaita Watanzania nao wameitika. Mashabiki zaidi ya 60,000 wameingia katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo wewe ambaye ni mtazamaji wa Rimoy TV, endelea kubaki na sisi tukupe update mbalimbali za kile ambacho kinaendelea katika dimba hili. Je, mkiitwa tena mtaitika? Msiache kuitika kwa Stars kama ambavyo amejibu mama yetu hapa. Na ameitika. Ndio. Watu wanasema sasa hivi ni utawala wa wanawake. Na leo umekuja kusupport Stars. Una nini? Mimi nawapongeza. Umetazama mchezo kwa dakika 90, una nini cha kuzungumza dakika 90 zote ulizozitazama?
Wachezaji wote tunawapongeza wachezaji wetu, maana bila wao sasa hivi tusingekuwa tunasherehekea.
Kumbe na hili la mashabiki umeliangalia, lakini
Nilikuwepo live toka saa 8 nipo hapa.
toka saa 8.
Nimefunga biashara.
Jezi iko wapi?
Jezi nimekosa mimi.
Umekosa.
Unajua wanaume wakiwa wengi, wanawake hatuna nguvu.
Inabidi sasa basi tutoe kauli.
Basi ndo kauli labda niseme mama Samia, si ndo alotoa zawadi ya jezi? Basi atukumbuke na sisi wakina mama Shabani, na mimi nahitaji jezi. Mimi mwenyewe leo nimefunga duka langu la madera. Laiti ningekuwa na msingi mkubwa ningewagaia wachezaji wote dera moja moja kwa wapelekea wake zao. Ila kwa ajili msingi wenyewe ni mdogo, hamna jinsi.
Bure. Sio, umeelewa? Mimi mwenyewe pale jirani yangu anauza mchele Salimu, mzee wa Simba huyu. Nimemwambia mimi naondoka Taifa, alijua masiala. Mimi nimefunga duka, nimekuja huku tu mapema. Jamani, Baka ajengewe sanamu lake.
Eh?
Baka ajengewe sanamu lake.
Imeisha hiyo.
Dickson Job ajengewe sanamu lake.
Mama kaisikia hiyo.
Yaani ilikuwa sinadhani sijui mliona, ilikuwa muda mwingine naweza kusema Mungu wangu.
Nakibu.
Na msimamo, maksimamo wote. Baba Esther alikuwa anafanya hivi, anamzuia mtu hivi. Sio, umenielewa? Namna hiyo, lakini basi kikubwa tunamshukuru Mama Samia kwa kutuingiza bure na sisi tumeitika, sijui umenielewa? Hilo tunamshukuru sana, kusema kweli tunamshukuru. Hamna
Neno moja kwa Stars kwa hichi ambacho amekifanya leo.
Kama nilivyokuambia nawapenda. Ningekuwa na msingi mkubwa wa madela, ningewapa moja moja hadi benchi la ufundi. Dela moja wapelekee wake zao.
Wapeleke kwa mawai.
Ila tu kwa hivyo ndio hivyo, msingi sina, msingi mdogo.
Wanakuita nani?
Mama Shabani Madela kutoka Masizi kwa Limboa. Alafu nawakumbusha kitu. Msisahau jamani, tarehe 27 uchaguzi. Mjitokeze kwa wingi kuchagua mwenyekiti wa serikali za mtaa na wajumbe wake. Msisahau hilo tarehe 27. Nginja nginja miaka 5 tena. Mama Samia oye! Nginja nginja.
Okay, huyo ni mama ambaye alikuwa anazungumza hapa na amepeleka salamu zake kwa mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa wachezaji angekuwa na uwezo angetoa dela moja moja mpeleke kwa kina mama na wao wakaweze kupendeza. Bado tuko Benjamin William Mkapa, tunaendelea kuzungumza na mashabiki mahali hapa.